Habari.
Salama za saizi.
Safi kabisa. Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Fatuma Mustafa Meli.
Unajihusisha na biashara gani?
Najihusisha na biashara mama lishe sokoni Ilala.
Okay, una muda gani kwenye biashara hii ya mantilie?
Na muda kama miaka 15 hivi.
Muda wa miaka 15.
Ndio.
Sawa sawa. Na katika mgahawa wako chakula gani ambacho kinauzika sana ambacho wateja wanakipenda kwa kweli?
Hapa mimi asubuhi kwa kweli nauza chai, chapati, supu, maharage.
Sawa sawa, lakini ninataka kufahamu wewe kama mwanamke mjasiriamali ambaye unajihusisha na biashara ya chakula, changamoto gani ambayo unaipitia kwa sasa ukiwa kama mwanamke mjasiriamali wa soko hili la Ilala?
Changamoto zipo nyingi. Changamoto kama sasa hivi kwa kipindi cha sasa hivi ni changamoto kubwa, ni biashara imebadilika. Imegeuka, imekuwa ngumu. Na changamoto nyingine zipo kama za wateja pia.
Changamoto zipi za wateja ambazo tunatamani kuzifahamu?
Changamoto za wateja kama hivi, si ndio? Kama hivi mtu anakuja saa nyingine anataka nini biashara zako kula, anakuwa mara muda hela sina kwa sababu ya uchumi wetu umekuwa sio mzuri. Zinatokea changamoto kama hizo.
Sawa sawa, shukrani sana. Lakini wewe ukiwa kama mwanamke, kwa sasa kumekuwa na wimbi kubwa sana la ukatili ambalo linaendelea katika jamii. Wanawake wanalawitiwa, watoto wanapotea, mabinti wanatekwa. Wewe kama mwanamke, mtazamo wako ni upi kwenye jamii?
Na mtazamo wangu kwenye jamii kwa kweli kama vile tunazidi kujibidiisha kama hivi tunahamasika hivi kama vile kama vitu vikitokea tunakuwa imara. Mtu kama humjui inabidi unakuwa makini naye, atakachokuambia chochote unakuwa na makini naye, ili mtu usijaribu akakulaghai akakufanyia vitendo vya kiukatili.
Sawa sawa, lakini pia unamwambia nini yule mwanamke ambaye yuko nyumbani anakutazama kuhusiana na masuala ya ukatili ambayo yanaendelea katika jamii? Ni afanye nini ili kuendelea kukinga wigo huu wa ukatili usiendelee kwenye jamii zetu?
Kwa maana kwa sababu habari zimetapakaa tuseme kama dunia nzima za hizi habari za kiukatili na kutekwa watoto hadi watu wazima wanarubuniwa. Huwa pia wanakuwa makini na watoto na watu wazima pia wanakuwa makini. Kama hivi mtu waweza kuwapo naye anakuja dada za saizi salama, lakini kama humjui unakuwa na makini naye. Mbona huyu mtu ananisalimia simuelewi kivipi? Unakuwa makini naye ili asikufanyie kitendo cha ukatili.
Sawa sawa, shukrani sana.
Haya, asante.